Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2, 1,
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2, Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Leo nani aniambie kama naona mgambo hapa? Najua yako manunguniko na yako malalamiko. Kuna wenzetu wengine wanafanya biashara kwenye masoko, kuna wengine wana maduka, kuna wengine wanapanga barabarani. Nataka niwaambie nyinyi wote mnatafuta riziki. Mimi nikiwa mbunge, msinichagulie upande, mruhusu nishirikiane na makundi yote ili tuweke utaratibu mzuri, wafanyabiashara wa maduka muendelee kupata riziki zenu na wamachinga pia waendelee kupata riziki zao. Nikichaguliwa kuwa mbunge, tutaendelea kukaa pamoja, tutaweka utaratibu. Tunazo baadhi ya barabara hapa mjini, tunaweza kuamua pengine weekend tunafunga barabara fulani, watu wafanye biashara zao. Tunaweza kuamua pengine ikifika jioni kuanzia saa 12 barabara fulani na fulani na fulani zinafungwa, watu wanapanga vitu vyao, wanaendelea na maisha. Na yale maeneo mengine, CCM oye, Magufuli oye! Na yale maeneo mengine ambayo watu wamekuwa wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, wataendelea kufanya biashara, na kama kuna changamoto basi tutakaa pamoja, tutazungumza. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata riziki yake.
Machinga ni hasara. Machinga anatakiwa kuwe utukufu kwenda utukufu. Mama yetu atoke barabarani awe na maisha bora. Hakuna mama anapenda kuuza ngogwe hapa. Angalia hapa nyuma, mama zangu hawa wana maisha magumu, wana mitaji 50,000, wanaiwa vikoba, wamejazana kuanzia mwanzo wa barabara, wamevalishwa kitambulisho cha 20,000, hakiwezi kumdhamini mtu, hakiwezi kuchukua mkopo, hakiwezi picha yako nikikiokota na mimi navaa bili shanga la macho mkapigwa mbawa. Waje matajiri wainuke wengi, viwanda vifunguliwe, biashara ziwe kubwa, watu waajiriwe, watu wetu na mama zetu watoke barabarani. Na nyie mkaambiwa njooni barabarani, mkaja barabarani. Angalia Kilombero, angalia masela wangu hao, angalia mama zetu hao walivyo na maisha magumu. Hapa nyanya nyanya, hapa nauza nyanya, hapa nauza nyanya. Unafanywa maskini. Haya mambo lazima tuyaseme. Vijana sikilizeni, vijana sikilizeni. Uhitaji PhD, degree wala masters kuamua maisha bora ya ndoto yako. Amua sasa kwa kutaka kuitwa mnyonge. Kila mahali hali ni
Arusha oye! Nataka niwaambie, Magufuli mimi kwangu ni zaidi ya mzazi. Magufuli amenipa heshima kubwa sana. Aliniamini nikawa mkuu wa wilaya ya jiji hili, aliniamini nikawa mkuu wa mkoa wa mkoa huu, na tulifanya kazi nzuri sana. Arusha niliyoikuta na Arusha niliyoiacha ni Arusha tofauti sana, lakini tusingeweza kufanya yote hayo kama Rais Magufuli asingetupa heshima. Najua wako na mwenzangu anatembea na maana ameishiwa sera, anatembea na redio anasema kwamba msimchague huyu kwa sababu rais hamtaki. Nimelisema kwenye maelezo yangu ya mwanzo, Rais Magufuli ndo aliniteua mimi kuwa mkuu wa wilaya na kuwa mkuu wa mkoa, lakini Rais Magufuli ndio alinitengua mimi. Mimi niwape siri moja, hata kama asingenitengua kipindi kile, baada ya wiki mbili tatu mimi ningechukua fomu kugombea ubunge na angeniteua, angenitoa. Alichonisaidia, alinitoa mapema, nikapata muda wa kujipanga na wajumbe, na mambo yaliyotokea mmeyaona. Arusha oye! Na changamoto pia ya chakula cha watoto mashuleni, nyinyi ni mashahidi.
Mkoa mzima wa Arusha, mimi nilimtafuta rafiki yangu nikamuomba na akakubali, akawa anatoa chakula bure kwa shule zote za msingi za jiji la Arusha. Hiyo ni kazi ambayo tulitegemea angeifanya mbunge, lakini kwa sababu mwenzangu kazi yake ni kuambia watu wakomae na waandamane, mimi nikasema nimsaidie masuala ya maendeleo kwa sababu wananchi wanataka maendeleo.
Mbaya. Nenda shule. Chadema tunasema nini? Tukiingia madarakani tarehe 28, elimu yote hii, yote yote, kubadilisha mitaala ya elimu yote. Leo watoto wanaanza la kwanza mpaka chuo kikuu, anaenda kukariri. Wewe usoma habari ya Panzi shule ya msingi na sekondari, umekuja town umeshaonaga Panzi wewe? Shule zimejengwa za ajabu, hazina viwanja vya mchezo. Na lazima ujiulize, sijui kama tunaelewana. Elimu duniani haitakiwi kuwa na tofauti. Ukienda Marekani, mtoto wa international school na mtoto wa public school wote mazingira tu yatakuwa tofauti, lakini elimu itakuwa ni standard moja. Waandishi wa habari, pigeni, pandeni mpige kura. Njoo piga kura picha. Asante sana mama, Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana. People, wangapi watampigia Godbless Lema kura? ITV chukua. Chukua. People, wangapi wanasema tarehe 28 kura zote ni Chadema kwa Lema, kwa madiwani na kwa Mheshimiwa Tundu Lissu baba yao. Narudia tena. Tarehe 28, wangapi wamejiandikisha kupiga kura? Wangapi watanipa kura? Wangapi watampa Lissu kura? Wangapi watawapa madiwani wote kura? Mheshimiwa madiwani wote mlioko hapa pembeni, wote.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.